Sasa inabainika wazi huenda mshukiwa bandia ambaye alijiita kamishna wa polisi Joshua Waiganjo kutoka Naivasha alisaliti operesheni za Baragoi kwa kuhudhuria mikutano ya usalama katika kaunti ya Samburu. KTN imepata ripoti ya jopo la Baragoi ambalo lilipendekeza afisa mshukiwa Waiganjo achunguzwe zaidi. Aidha, inspekta mpya wa polisi David Kimaiyo aliamrishwa kutekeleza mapendekezo ya jopo hilo na akanaswa. Zaidi ya maafisa 42 itakumbuka walifariki katika operesheni ya mifugo huko eneo la Baragoi.
Duru zilizowasilisha ripoti hii kwa KTN iliyodhihirisha jinsi operesheni ya Baragoi ilivyotekelezwa, huku ikitaja baadhi ya mapungufu yaliyosababisha maafisa zaidi ya 40 kupoteza maisha yao, inanukuu kwamba kulikuwepo na ishara za usaliti na jina la afisa aliyejitaja kama naibu kamishna kuibuka katika mapendekezo ya jopo hilo waliotaka achunguzwe. Kulikuwepo jina lingine la raia meneja wa shirika moja lisilo la kiserikali ambaye pia alihudhuria mikutano ya kupanga kurejesha mifugo iliyoibiwa katika bonde la Suguta. Inadaiwa mapendekezo ya kumnasa afisa huyo bandia hayakutekelezwa kwa haraka licha ya ripoti ya jopo hili kuwasilishwa kwa aliyekuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere. Jopo hilo lilielekezwa kusanifu ripoti hiyo na ndipo hapo mambo yakakwama. Lakini maji yalizidi unga pale inspekta mkuu wa polisi mpya David Kimaiyo alipotaka uchunguzi wa kina kufanywa tena dhidi ya operesheni ya Baragoi. Ndipo alipopewa ripoti ya kwanza iliyoashiria usaliti katika operesheni hiyo. Na huku tukisubiri ripoti ya jopo la Rais Kibaki dhidi ya afisa huyu bandia, taarifa zitakazoibuka bila shaka zitatingisa utawala wa maafisa wa polisi nchini. Isabella Kituri, KTN Leo.